Mtazamaji, hata kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikuoneshe vile Rais William Samoei Ruto amefanyiwa upande wa Kilifi siku hii ya leo, mtazamaji wangu, mahali ambapo alikuwa ameenda kwa niaba ya Nyota Fund. Mtazamaji wangu, hata kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, nataka kwanza nikupe nafasi utazame vile President William Samoei Ruto amekaribishwa upande wa Kilifi, vile amepokelewa na vile amezungumza, mtazamaji wangu, siku hii ya leo baada ya
Niwaeleze wale wanasimamia mashule yetu. Mimi nasimama hapa kuwaambia mtoto asifukuzwe nyumbani kwa sababu hana school fees ama hana uniform. Mtoto asome shuleni, tutapanga vile uniform itanunuliwa na vile school fees italipwa. Malindi hoye! Kilifi hoye! Mimi vile vile nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Malindi hapa. Leo mimi naenda kuanzisha manyumba zingine, manyumba 1,200 pale Mtwapa. Na tunataka kuwapanga hawa vijana. Vijana ndio rasilimali yetu kubwa sana katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu lazima tuwapange na biashara, kina mama tuwapange na biashara, vijana tuwapange na ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Munanielewa ndugu zangu watu wa Malindi? Mnasema tuendelee na kazi ama wanataka tuletee porojo? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nilikubaliana na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, nikamwambia tuwache, na tulikubaliana na yeye ya kwamba tumalize siasa ya ubaguzi, tumalize siasa ya ukabila, tumalize siasa ya chuki, tuunganishe taifa letu lote la Kenya. Ndio wakati huu nikisimama hapa, hata wangwana wa ODM kina Hassan Joho ako hapa leo. Huyo muungwana ni waziri wa uchumi samawati katika serikali ya taifa letu la Kenya. Na nimekubaliana na waziri Hassan Joho ya kwamba hapa Kilifi tunajenga fish landing sites zingine tatu. Tunapatiana vijana ya beach management units grant, na tunahakikisha kwamba wakati tunaendesha uchumi wa sehemu hii, uchumi samawati, yani ile ya uvuvi, pia iwe katikati ya hiyo mpango yetu ya kubadilisha uchumi wa sehemu hii. Malindi hoye! Mimi nawauliza nyinyi watu wa Malindi, munasema tuunganishe Kenya ama tutenganishe? Tutembee pamoja? Mimi na Mung'aro tutembee pamoja? Na huyu mama Munyasi tutembee pamoja? Na Hassan Joho tutembee pamoja? Na Salim Mvurya tutembee pamoja? Ili tushughulikie kazi yenu. Tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki. Kenya iunganike iwe moja. Wale wanasema tuungane, jameni nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi leo nimefika hapa, lakini mimi nitarudi hapa Malindi kwa shughuli ya biashara yenu na kazi zenu. Mimi nitakuwa hapa hivi karibuni. Tuko pamoja? Mimi nakuja kuanzisha, kuna manyumba tunataka kujenga hapa Malindi High School. Kuna manyumba ingine tunataka kujenga hapa, na soko hii yenu nitarudi kuianzisha, ili tuweze, wakati tunasukuma Kenya mbele, tunasukuma Malindi mbele na Kilifi mbele. Basi kwa sababu ya masaa, mimi nimefurahi sana kufika hapa, si ndio? Ati Malindi mnasemaje? Ati Kilifi mnasemaje? Ati Malindi mnasemaje? Na Kilifi mnasemaje? Ati mnasemaje? Tutam ya Bwana Mung'aro na tutam ya Munyasi na mimi na William Ruto na Hasla na mtu wa Singapore. Aya, basi hapa niko na ndugu yangu na huyo mama Mbeyu, si ndio?
kuona vile watu wa Kilifi wamempokea.
At the long term. Bas, wacha nimuite ndugu yangu.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto siku hii ya leo akiwa kaunti ya Kilifi, Mtazamaji wangu, amekuwa na kwa shughuli ya Nyota, ile pesa ambayo vijana wanapewa, mtazamaji wangu, 20,000 ambazo wanaambiwa kwamba ni pesa za kuweza kufanya biashara. Mtazamaji wangu, hii ni moja kati ya njia ambayo William Ruto anajaribu juu chini kuangalia kama anaweza akawin vijana vile alifanya mwaka wa 2022, vijana wakawa wanamfuata kwa wingi tena zaidi, na jambo ambalo limsababishia yeye ushindi katika kinyang'anyiro cha urais 2022. So William Ruto amerudi na strategy nyingine ya kuangalia kama anaweza akawarudisha tena, kwa sababu ukiangalia katika mwaka uliopita 2025 na mwaka wa 2024 vijana wamekuwa against William Samoei Ruto sana. Hata maandamano ambayo yalikuwa yanafanyika ya Gen Z ambayo yalianzia hapa nchini Kenya yalikuwa ni maandamano ya vijana wakipinga uongozi wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo sasa ni lazima ajaribu kuangalia njia ambayo anaweza akaitumia kurudisha uhusiano wake na vijana, kwa sababu vijana ndio walichangia kwa kiasi kikubwa William Ruto kuwa president 2022, kwa sababu walikuwa wameonyesha support kubwa sana. Yaani ilikuwa mahali William Ruto amefika, vijana wamejaa pale, wakaona hope na matumaini kwamba huyu ndio mtu ambaye anaweza akaja kutubadilisha, anaweza kuja kubadilisha taifa la Kenya, kwa sababu ukizingatia kwamba William Ruto alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa anauza kuku, yeye ni mtoto wa mtu ambaye hajulikani, yeye ni mtu ambaye ametembea na kiatu mpaka ikaisha saidi moja. Yaani alikuwa anaongea lugha ambayo inaelewana na wale watu ambao wako mtaani, wale ambao wamemaliza shule na wanatamani kuwa mtu maarufu kwa wakati ujao. Sasa wakiangalia William Ruto na vile anaongea, wanaona kwamba huyu tukimchagua anaweza akaendelea kuibadilisha taifa la Kenya na anaweza akaendelea kutusaidia. Lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba imekuwa ngumu, ikawa zile vitu nyingi ambazo aliahidi William Ruto zikawa hazifanyiki. Na hapo, mtazamaji wangu, vijana wengi wakaanza kumview William Ruto kama mwongo, kama ambaye amewadanganya na vitu kama hizo. So sasa hivi William Ruto ako kwa mission ya kumake sure kwamba amerudisha hao vijana tena, kwa sababu tayari wameonekana kwamba wameshatoka. Sasa ako kwa mission ya kuhakikisha kwamba amewarudisha tena, kutumia njia yote iwezekanayo kumake sure kwamba amerudisha tena hao vijana ili awe na support yao katika uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu anajua kwamba bila support ya hao vijana haitakuwa ni kibarua rahisi kwake 2027, ukizingatia kwamba 2022 Gen Z walikuwa wengi sana ambao walikuwa wanamsupport William Ruto, ambaye walikuwa wanasikia wakiwa sawa wakiwa na William Ruto, kwa sababu walikuwa wanasema kwamba huyu ndio mtu ambaye anaweza akabadilisha Kenya, huyu ni mtu ambaye anaweza akatuokoa, huyu ni mtu ambaye anaweza akabadilisha hata maisha ya watu ambao wanaishi maisha ya chini kabisa. So sijui maoni yako mtazamaji wangu ni yapi kutokana na President William Samoei Ruto na Nyota Fund akiwa siku ya leo Kilifi na hiyo speech ambayo amezungumza. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia uniambie unadhani kwamba hii strategy ya William Ruto ya kutumia vijana na kutumia mambo ya Nyota itaweza kumrudisha William Ruto ambaye tulikuwa tunamjua 2022, itaweza kufanya vijana wampigie tena kura William Samoei Ruto 2027, ama itakuwa ni kazi bure? Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, uchukue sekondi yako moja ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kuweza kusubscribe na kutana on notification bell, tukiachia video kama hii unakuwa wa kwanza kuweza kuipokea. Lakini pia kama umesha subscribe tayari, uchukue sekondi yako moja tu like hii video pamoja na kushare ili iwe recommended kwa watu wengi. Usiende mbali, tarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.